Mkurugenzi, moment, Mkurugenzi Minisodes na kama K. Kabla sijaingia kwa hekaya leo, you definitely know what we gotta do, man. Lazima tusukume super shout out to a super customer of the day. Na leo tunakimbia moja kwa moja mpaka Chuso, Kitui County. Alafu upate ni wa Machakos. To none other than Martha Mbusio. First of all, sijaisikia hiyo jina. In fact, mtu wa mama Ketheka, uko salama? You have a unique name. Makofi kwa Martha Mbusio. By the way. Martha Mbusio, uliingia pale ukavuruga, ukafanya mambo kweli kweli. Barikiwa sana. Anyone else mwenye ameingia pale akachukua one this thing or the other, God bless you, man. Mnatulea hii town na bila nyinyi sijui tungekuwa wapi wadau. So hapo hapo. Kama hujui tuko pande gani, tuko pale mkurugenzi.ke ndio website, utapata luku hatari hatari. Ma t-shirts kama hizi tumeleta juzi imejaa huko kwa store. So ingia pale, changamkia kitu safi. Bas, upige luku usikie nice. Usikie good. All right. Very nice. Na kuna kitu nilikuwa nimesema what was that? Oh, watu wa extra large. Yeah, nimewaonaona. Sasa lazima niwatishie ndio don't be like that. Yeah, so endeleeni hivyo hivyo. Endeleeni hivyo hivyo. Niache kujaa. Imagine kila kitu ingine inaisha, nimejaza tu extra large. Funny enough, 2XL zimeenda. Large, medium, small zimeenda, extra large zimebaki pekee. Mpaka nashindwa ni kina nani hao wanavaa extra large? I need to know you by name. Ndio kila time nikileta stock na kupigia, oya, ziko hapa, kuja. I know your size. Na nakuona unaenda gym, usikate sana, na kutegemea. All right, okay. Wangwana, sometimes bana unaibiwa hii town, then you come so close to getting it back. Alafu technicality inakuweka inauma, hiyo inauma. Kaka yetu hapa bana yamemkumba mtoto, yani ameingia tu college hivi, yani ameanza kujua jua town vizuri, amepata maskan safi ya kuishi kwa hostel pale Ngara, kila kitu iko tu sawa. Kuna relatives wamemuita aende hafla sijui gani, akachukua gari vizuri akaenda mpaka maeneo ya Ruiru, na hii Ruiru imeanza kukua notorious. Ameshamaliza shughuli vizuri huko, wamejibamba. Jioni ikakuwa kuna mradi. Mradi ni gani? Hiyo siku kulikuwa na mechi important sana. I think Arsenal ilikuwa inacheza na ukiona sikumbuki ni katimu tu kalitupiga. So jioni akajiambia sitangoja. No, sitaenda nini? Sitaenda mechi. Juu nikienda hiyo mechi sasa by the time inaisha, oh, sijui saa 4 usiku, hakuna haja, na kesho niko na early morning pale darasa nini nini. Wacha mi niache hawa relatives wangu waende waone mpira, mimi nichukue tu Lofa Travelers yangu safi, niingie Ngara, niende nijiprepare for tomorrow. Na akaambia wenzake hivyo, relatives wakamwambia iko sawa mtu yangu, all the best, wewe enda nyumbani, wacha sisi tuende tushuhudie mpira. Jamaa akapigwa push mpaka wapi? Kwa stage. Akiwa pale kwa stage akatoa simu vizuri, akaongelesha baba yake. I think alikuwa anaitisha pesa kiasi ya kusukuma hiyo wiki or something, na mzee huko akakubali, iko sawa, na kuwekea senti kiasi hapo kwa simu. Jamaa akakata simu akaiweka kwa mfuko. Lofa tu ndio hiyo inaingia stage. Akapanda. Akiwa anatembea, ukishamaliza stairs ya lofa, sasa unaanza kutembea ukielekea mahali kiti iko ndio uende ukae. Akasikia hey, kuna a certain shift. Na hiyo shift ni nini? Kuna ka weight kalikuwa kwa jacket, sasa akako. Unajua unaisikianga tu, lakini juu kichwa yako haiko hapo, au unaendelea tu na shughuli. Kaenda akakaa chini kwa matatu fiti. Kapata matatu iko na mpaka ka screen pale mbele, wanacheza muziki safi safi hapo za Demarco. Kaendelea kuangalia Demarco.
Makanga ndio huyo anakuja akichukua chukua senti. Akafikia kijana. Kijana akapiga ile kitu. Hey, pesa iko kwa simu by the way. Hey. Hey. Wallahi nimeongea na mzae saa hii tu na nikapanda hii matatu. Hakuna mtu ameniguza, zero. Nimepanda tu matatu na nikakuja nikakaa, simu iko wapi? Akaangalia hapo mbele akaona hakuna mse ameshuka. Tangu hii matatu ianze kwenda, vile tu alipanda ikaanza kwenda, hakuna mtu ameshuka. So hii simu iko hapa na sisi. Akaambia Konkodi, Makanga, walai nimechunua simu hapa. Wacha tuipige tusikie italilia wapi juu mwenye amenichuna hiyo phone ako hapa. Hii matatu haijasimama na sijaona mtu akidondoka, so ako na sisi. Makanga akampatia simu, weka, piga namba, weka namba yako. Pa, pa, call. Samahani, mteja wa nambari hey, is gone. Simu fare imeenda. Hiyo kitu ilimuuma. Sasa huwezi anza kuambia watu haya, simameni guys, nataka niwashike shike nione kama mko na simu ya. It's weird. So alikaa tu hapo akiangalia tu, yani simu yake ndio hiyo imeenda. Akafika Ngara akashuka. Na kitu kwanza ilimboni, yeye ndio alishuka wa kwanza akaacha. Yani unashuka matatu ukiona haki ya Mungu ndio hii simu yangu naiwacha, ndio hii, ndio hiyo imeenda. Painful. Akakimbia polisi, akaripot. Ideally angefaa aende kwa police station ya Ruiru, lakini nani anarudi huko? So alienda tu police station ya hapo karibu, akasema ilipotea kwa hiyo maeria. Karipot, akapewa obi yake, na akaendelea na maisha. Juu alijiambia hii sasa nitaipata wapi? Wangwana, things took a very strange turn. This is like 3-4 weeks later. Hata ashapata ka kushikilia. Akona kasimu hafifu hafifu hapo anashikilia nako. So amepata tu simu hivi, alikuwa kwa katululu for some time, then hiyo ka wiki ya tatu ya nne akapata ka simu sasa ni ka smartphone, kanaweza hata ingia WhatsApp. Sasa anaingia WhatsApp for the first time in 3.5-4 weeks. Hajakuwa WhatsApp. Anaingia tu hivi WhatsApp, kila kitu inaanza kuleta nini? Maujumbe, messages. Guys, WhatsApp alikuwa anaingia kitu saa 11 jioni. Kuna message imeingia hapo, inakaa ilitumwa mapema kiasi, kitu kama saa 8. Hiyo message ni nini? Ni classmate wake amerusha vitu kwa WhatsApp, simu, laptops, nini, an assortment of things. Anasema ni aje, kuna madeal fitifiti hapa, in case anyone ana need any of these things, ongea na mimi. Ana scroll scroll hizo vitu zimetumwa hapo. I swear, simu yake exactly iko hapo, imerushwa. Akashindwa, wait a minute, kuna mtu ako na simu ya, yani identical, juu hapa nyuma ilikuwa imecrack kidesign fulani juu iliangukaga at some point. Hiyo mark iko zile ma area ilikuwa imefade fade huku kando, same same, yani it was that phone 100%. Akarushia brother yake akamwambia, buda, unajua ile phone yangu kuna classmate wangu anaiuza. Akarushia bro, bro akaangalia wala mpaka ile mark ya pale nyuma ulivunja ndio hiyo. Bas itabidi tukue customers tuinunue. Akareach out kwa classmate, ni aje, nimecheki umewekelea nini hapo, nahitajika phone pia, nye iko fiti niingie ingie mamtandao nini nini, hiyo naweza ipata? Haraka faster na kutuma kwa mse mwenye anaziuza, ako tao building fulani, ingia hapo utaipata. Akarelay information kwa brother yake akamwambia ameniambia iko tao place fulani, kuna mse anaziuza. Bro akasema huyo ndio analetewa na wezi hii Nairobi, twende hapo. Mara hiyo hiyo the following day walikuwa nje. Step ya kwanza ni kwenda karao, wakaambia karao ni aje, simu yetu iliibiwa, guess what, tumeipata, ndio hii inauzwa na mse fulani hapa kwa building fulani, tunaomba tuende na wewe ndio in case alete noma ni pingu straight ndani na atuambie ni watu ni wezi wa gani wanamsupply hizi masimu. Karao akamwambia sasa haina mambo hiyo hiyo tafanya kabisa, lakini itabidi wakajiita meeting sasa, si wenyewe hohe hae sasa wakaachana, wakaenda wakatafuta tu mse mmoja mamo for support, wakaingia. Kuingia pale wakapata jamaa kwa shop, ni aje poa nini, safi, kuna simu fulani tumeona mazee ikatupendeza, tulikuwa tunataka kuibuy. Gani? Ndio hii. Okay.
Akaingia hapa ndani akaichomoa, akawapatia. Walai, ndio hiyo kabisa. So to be sure, walikuwa wameongea na madhe. Sasa unajua mama yao ako mashinani, na huko mashinani ndio kuna box ya hii simu, ile original box hii simu ilikuja ndani. Madhe ako nayo huko home. So walikuwa washamcall wakamwambia, hebu tupigie picha ya hiyo box hapo kwa IMEI number, tuone kama ita match na ile IMEI tutaona hapa. So mother alikuwa ashawatumia hiyo picha, so ako nayo hapo. So first order of business ni kufungua hiyo simu nyuma, pale ndani kuna place waga imeandikwa. In this case hii ilikuwa na hiyo IMEI number kwa battery. So walifungua simu hivi wakapata mazee, first of all battery imebadilishwa, number 2 ni mzee kuruka, hata nikaa sikubadilisha, nikaa iliscrapiwa. So hiyo place ya IMEI number haionekani. So mazee hawasee hawana anything ya kuprove kabisa kabisa hii simu ni yao. Hii walikuwa wametegemea hiyo, na hiyo sasa imegonga ukuta. Wangwana, mimi nilikuwa nasoma hii story najiambia, guys, msifanye hiyo kitu mnataka kuniambia mnataka kufanya nyinyi. Mnataka kuenda ati juu battery imefutwa. You guys are not serious. Musi mazee, nikaona email imeisha. Na hivyo mkuru ndio tuliachana tu na hiyo simu, si tukaenda tu kuendelea na maisha. Nilisikia nikaa naweza piga hiyo laptop teke. Bra, kuna design ya kujua hey, hey. Hey. *#06# inakuletea details zote za hiyo simu. Si lazima uione hivi physically. Like hamkufanya hiyo, waliiwacha. Of course haikukaa, after some time ikaishia. Iliniuma nikaa ni simu yangu. Wangwana, wacheni tu niwaambie pole. Sijui ama mkiibiwa mkwe mnaniambia. Hii ilinibo. Like unawezaje kuwa nayo ndio hii? Hii ni simu yako ndio hii. Alafu unairudisha hati juu I may ile mali ya email ilikuwa imeandikwa wametoa. Sawa tu, ni sawa tu, acha tu. Well, ni school fees now you know. Hakuna happy ending guys. Ilienda simu. Hawana. Acha tufungie kipindi hapo. Nasikia vile mmeboeka. Hata mimi niliboeka hivyo. Enyewe information is power. Acheni tuende tukakule. Imekuwa tu sana nyinyi watu wa nguvu. Adios muchachos. Peace. Hata Google. Like Google, how can I verify IMEI number? Ama hiyo culture ya kugoogle hatunaga. Mi Google kila kitu. Kila kitu. Kwanza sasa hii ChatGPT yangu inanionyesha mambo sasa hii. Juu kila kitu niko hapo. Anyway, acha niende. Ilinifanya nikasikia uchungu moyoni. Haya, tuonane round 2.